Majina naitwa Mwalimu Peter Nation Gati, mwalimu mkuu shule ya msingi Rewandwe. Mheshimiwa mbunge na msafara wako, karibu sana kwenye ziara ya kuuza miradi. Hapa kwenye shule yetu hapa tulipokea shilingi milioni 70 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi 2 in 1. Tulitakiwa kuanza mradi huu mapema kuanzia tarehe 2 mwezi wa Novemba. Lakini tulipata changamoto ya upatikanaji wa vifaa, hasa mchanga ulikuwa changamoto kubwa. Tulijaribu kutafuta supply ambayo anaweza kutuletea mchanga kwa bei elekezi ambayo mkurugenzi alikuwa ameitoa shilingi 120,000. Tukachelewa sana kupata mtu wa namna hiyo, alikosa kabisa. Tulikaa vikao viwili vya WDC tukitafuta suluhu, tukaalika ofisi ya mkurugenzi ikaja kujadiliana sisi, bado tukachelewa kupata majibu ya go ahead, lakini baadaye tulipata majibu ya kwenye simu kwamba kama mmepata mtu hata wa 150 au 60, agiza kazi iendelee. Kwa hiyo tukawa tumempata supplier aliyetuletea mchanga kwa shilingi 150,000, tukaagiza vifaa hivyo vikaanza kuja, na ndio mafundi tumewapa mkataba kuanzia tarehe 28 mwezi huu kazi imeanza kama mnavyoiona kwa sasa.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba imemsaidia mwananchi shughuli ile hela ambayo angekuja kutoa hapa kwa ajili ya shughuli za maendeleo, maana asilimia 60 ya hii shule imejengwa na wananchi, asilimia 40 imejengwa na nguvu za wahisani pamoja na serikali. Kwa hiyo kwa sasa serikali sasa imechukua majukumu yote, maanake wananchi wanafurahi kwa kweli, wanafurahi kwenye kata ya Nyarukoba kwamba sasa wamepumzika, na hasa eneo la Msege.
Lakini wananchi wa hapa tunawashukuru sana, mimi na mheshimiwa diwani kwenye kata hii, kata ya Nyarukoba. Hiyo nasema kwamba Saiga zimepumzika, si kwamba hizi fedha hazikuwepo. Hizi hela awamu iliyopita miaka 5 zilikuwepo. Walikuwa tena miaka 5 iliyopita ile fedha bilioni 5.7 waligawana kata 5 vijiji 11. Lakini spidi ya Saiga na michango kwa wananchi ilikuwa mikubwa sana. Sisi hii kazi ni kazi ya miaka 2 tu, na fedha tumepata bilioni 5.6, asilimia 70 imebaki kwenye kata hizi 5 vijiji 11, asilimia 30 imeenda kwenye kata zingine. Lakini nataka nikuhakikishie mwenyekiti wa chama kwenye kata hii, Chama cha Mapinduzi kitatembea kifua mbele, kwa sababu kila mahali kuna miradi inaota kama uyoga. Kwa hiyo tutakuwa na hoja nyingi sana kwa wananchi wetu. Cha muhimu tu ni kwamba kama alivyosema mwenyekiti na viongozi wengine, ni usimamizi na mwalimu mpambane, fedha iliyokuja isimamiwe kama ilivyokuja na mradi uonekane ufanane na fedha. Baada ya hapo haya mengine mnabati kwamba hapo karibu kuna umeme, zile nguzo za umeme zile. Baada ya muda ambao umetaja, of course tutakuja katikati hapa kukagua pia, wakati unapaua, wakati unapaka rangi kabla ya tarehe hiyo. Mwalimu, cha muhimu kama kuna changamoto tu tunawasiliana mapema na viongozi wako hapa. Ili tuende. Mradi usisimame, kupata changamoto toa taarifa mapema, watu waweze kuchukua hatua ili kazi iendelee.